Kubwa zima uone hata aibu unapodanganya. Kwa nini unafikiri mimi sijui kama wewe demu wako?
Sasa hao unaosema sijui mademu zangu, wewe umeshawahi kunifumania mimi hata siku moja?
Utaniua mwenzio haya.
Nimesha Google, nimeona hatua zote za utoaji wa mimba. Sijaona kipimo chochote kimeandikwa pale. Sijaona kupima mkojo wala kupima choo. Kwa nini mnataka kunipeleka mkanipimishe?
Nakupenda.
Yaani simpendi, yaani angejua asingekuwa anakatisha hata hapa.
Dadi, kuna mtu tuko nimekosana naye.
Cheer up now. Umeshafika nyumbani kwenu sasa.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Hili jambo mimi naona tukililazimisha litakuja litatokea puani. Na kisha mwisho wake watu wote watatuona sisi ndo wabaya.
Mimi msimamo wangu ni ule ule. Siwezi kubadilisha msimamo.
Sasa tatizo msimamo wenyewe huo ndo una matatizo.
Sasa mimi nifanyeje jamani? Nimechoka.
Tiara, kwa nini mapema hivyo?
Kwa kifupi tunataka kwenda kwa nyumbani.
James, wewe unalionaje hilo wazo? Anyway, mimi naona sio wazo baya, lakini kwa siku ya kesho mimi sina nafasi kabisa. Labda tufanye kesho kutwa ili nikupeleke.
Ameshindwa hata kuniambia good night. Mm. Kweli huyu alimaanisha. Mm. Mm. Hii ni siku yangu mbaya, lakini inanifanya nijione wa tofauti. Nilimweleza hisia zangu Hari, lakini anasita kuamua.
Natumai ubovu wa hii siku utazaa matunda hivi karibuni.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani sasa hivi kazi pekee iliyobakia ni kuhakikisha kwamba tunamuunganisha na wazazi wake.
Kumuunganisha na wazazi wake? Halafu
Mengine yote niachie mimi tu.
Pia sikuelewi.
Usijali, nitakupa maelekezo.
Sasa kama unasema unataka kumuunganisha na wazazi wake, mimi kazi yangu sitakuwa imeisha.
Yaani kazi yako haijaisha. Yaani sasa hivi ninakuhitaji wewe kuliko kipindi kingine chochote.
Sawa.
Yaani kuzungumzia uhalisia ni kwamba hii kazi sasa hivi ndo kwanza tunaanza mwanzo kabisa.
Sawa, mimi sijali hata tukianza tena na tena na tena mpaka tufaulu. It's okay. It's okay by me.
Good.
Basi mimi nikuache. Basi mnawahi kidogo.
Sasa ungemgoja mzee Shamu afike. Nahisi atakuwa anakaribia.
Nahisi kwa leo programu zangu zimebana kidogo, ziko tight.
Kwa hiyo Tiara, umeamua kuniacha mpweke.
Ana, hata hivi tunavyoishi kuna tofauti gani ya upweke?
Tiara, lakini tunavolala wote kila siku, unajua hii inatujenga.
James, niache nikapumzike kidogo.
No, Tiara, mimi naomba usiondoke. Baki please.
Usiwe na wasiwasi, nitarudi tu.
Sasa Tiara, mimi nitawezaje kukaa bila wewe? Bila hata kujua maendeleo yako? Ha? Nawezaje?
Si simu zipo. Tutakuwa tunawasiliana kupitia simu. Wala usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Tiara, hebu angalia tulivyokuwa tumeshaweka bondi nzuri. Eh? Kweli unataka Kubali tu iathiri hivi hivi kirahisi. Please.
James, kumbuka mimi siko vizuri kiakili.
Tiara, I know. Lakini hapa it's better than uko nakotaka kwenda. Please. Just try to understand.
Usijali, nitarudi.
Biha, naona hii ngoma imekuwa ngumu.
Sio kwangu. Mimi huwa sikati tamaa kiurahisi. Mimi nimempa alichokitaka na huko huko juu kwa juu nikapindua meza.
Na kuaminia kwa.
Asante.
Ila unajua katika kazi zote tunazozifanya zinakwenda vizuri sana, ila hili limetukalia kooni.
Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu lina maslahi makubwa.
Na kuelewa.
Tiara, umesikia kwa unataka kurudi nyumbani kwenu?
Ndiyo baba.
Unakujua nyumbani?
Hapana, sipakumbuki.
Sasa uone ya kwamba unajirudisha nyuma wewe mwenyewe kwenye juhudi zako za kupata akili yako, kwa sababu unakwenda kwenye mazingira mapya na watu wapya.
Baba, changamoto ni sehemu ya maisha, wacha nikazikabili tu. Na isitoshe huko nakoenda ni nyumbani kwetu, sidhani kama itakuwa ni mazingira mapya.
Ila changamoto nyingine hizi ni za kulazimisha mwanangu.
Nina imani na kila ninachokifanya.
Sawa, mimi niseme nakutakia kila la heri.
Asante baba.
Hii ni business card yangu. Endapo huko uendako kitatokea kitu chochote kile ambacho utashindwa kukabiliana nacho wewe mwenyewe, namba yangu iko hapo mama, sawa? Nipigie simu ili tuone tunaweza kusaidiana vipi. Sawa mwanangu?
Asante sana baba, nashukuru sana baba. Yaani wewe uko tofauti sana na watu wote wa humu ndani. Nashukuru sana baba.
Uwe na amani mwanangu, eh?
Asante sana baba.
Habari? Suzy? Suzy. Suzy, I'm sorry. I'm sorry. Suzy, pole sana.
Unataka nini kwani James?
Okay. Nahitaji unipe muda mchache tu niweze kujielezea, nikwambie kitu please.
Sikia nikwambie James, kama kuna kitu cha kunieleza basi sio leo. Ungenieleza siku ile ambayo mama yako alinizuia mimi kuingia ndani kwenu, sio leo.
But Suzy, it wasn't my fault. Ile yote ni mipango ya mama Suzy. Suzy, please.
James, niache bwana.
No. I just want you to understand me, please.
Asante mama.
Umelala sana eh, mwanangu?
Kwa nini mama?
Naona uko mchovu mwanangu.
Ah, labda kwa kuwa nimelala masaa machache tu.
Mskini, pole sana.
Asante mama.
Na pole kwa kilichotokea jana. Pole sana.
Kipi tena?
Hari ameniambia kila kitu.
Ah, mama, hayo ishapita.
Unajua mwanangu, mtafutaji achoki. Anachokitaka Hari kufanyiwa, kuonyeshwa kwamba anapendwa, anajaliwa, anathaminiwa. Hicho tu mwanangu.
Ni kweli mama unavyosema, nimekuelewa, lakini nafikiri Hari ana kila haki ya maamuzi yake, na sidhani kama amekurupuka, na nadhani hataki kesho yake ijewe kilio kwangu. Na mimi mama nimezidi kumheshimu kwa hilo.
Maskini, pole sana mwanangu.
Mama, inabidi tutangaze nafasi ya hii kazi.
Mi bado na imani Randu atarudi.
Yaani mamangu mimi siku zote huwa nakwambia, lakini unanielewa vibaya. Weka kando hisia, angalia kazi ambazo ziko mbele yetu na uangalie na plani ambazo bado hazijachorwa.
Tatizo unaongea sana. Mi bado sijamaliza kile ambacho nataka kukiongea.
Okay, point yako ilikuwa ni nini?
Tutangaze ajira ya muda mfupi. Randu atakaporudi hatutakuwa na gharama kubwa.
Ni sawa mama, lakini unajua hii kampuni imekuwa sana. Hata kama Randu atarudi, lakini pia huyo mtu mwingine tunamhitaji.
Sawa mwanangu, mi sina neno.
Ujue nimeriski kuja kukutana na wewe hapa.
Na hata mimi huwa sipendi kufuatilia vitu vya watu, lakini hili ni la familia na sina budi kuilinda.
How can I help?
Unieleza ukweli kidogo.
Ukweli gani?
Chochote unachokijua.
Sina nachokijua, sijui unazungumzia nini.
You're trying to be hard.
Maybe you should be specific.
Wewe ni rafiki wa Tiara, right?
Right.
So naomba uniambie chochote kile unachokijua kuhusu Tiara. Mbona kimya tena?
Wewe unajua nini kuhusu Tiara?
Wewe ni rafiki yake na ni mke wa mwanangu James.
Well, that's it. Ndio iko hivyo.
James alikuwa anatoka na Suzy hadi dakika ya mwisho. Na ujue kwamba mimi na Suzy tunafanya kazi sehemu moja. Sasa kama ingelikuwa naoa mwanamke mwingine,
Well, at that point sijui niseme nini kwa sababu sijui kilitokea nini. Na ila ninavyojua mimi wali date kwa muda wa mwezi mmoja kabla ya ndoa yake.
Tamar, kuna kitu uniambie hapo.
Hiyo ni kwa sababu tayari una picha yako kichwani na unatarajia mimi nipake rangi picha ambayo sijui.
Mimi najua kama wewe unajua kila kitu ninachokihitaji kutoka kwako, ila tu unajaribu kulinda kile ulichoaminishwa kwamba kinafaa kuwa ni siri kubwa. Basi.
Sasa kama unahisi kuna kitu unafichwa, why not go to your wife straight away?
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.